Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ifuatayo ni taarifa kwa vyombo vya habari. Chemba ya Migodi Tanzania kwa ushirikiano na Ofisi ya Mkurugenzi wa Rasilimali za Maji ya Wizara ya Maji tazindua warsha maalum ya kuhusu usalama wa mabwawa ya tope sumu au TSF kwa kizungu na mabwawa ya maji ya kawaida. Tunayo furaha kutangaza tukio hili la kuleta mabadiliko. Hii ni warsha maalum ya mafunzo na mwongozo kuhusu ufuatiliaji wa usalama wa mabwawa ya tope sumu au tailings storage facilities na mabwawa ya maji ya kawaida au water dams kwa Kiingereza, itakayoanza tarehe 28 hadi tarehe 30 Novemba 2023 mjini Mwanza na mafunzo kwa vitendo yatakayofanyika Bulyanhulu Gold Mine Kahama. Warsha hii inaenda kusimamiwa na Chemba ya Migodi Tanzania na Wizara ya Maji chini ya idara ya Mkurugenzi wa Rasilimali za Maji. Warsha hii inalenga kuelimisha wadau kuhusu teknolojia za kisasa zilizopo na uelewa wa pamoja kuhusu ufuatiliaji wa usalama wa mabwawa ya tope sumu na mabwawa ya maji ya kawaida utakaowezesha kufahamu matumizi ya teknolojia zinazotumika kwa sasa katika kufuatilia usalama wa mabwawa hayo ili uweze kuchukua hatua mapema kabla maafa hayajatokea. Tunaamini kuwa maarifa yatakayopatikana kutoka kwenye warsha hii yataongezea wasimamizi wa sheria na wamiliki wa mabwawa hayo uwezo katika kusimamia usalama wa mabwawa haya lengwa, hivyo kupunguza uwezekano wa kutokea ajali zinazoweza kuepukika. Tanzania inajivunia baadhi ya mabwawa tope sumu yaliyojengwa kwa viwango vya kimataifa. Mabwawa haya ni pamoja yale yaliyoko kwenye migodi ya Geita Gold Mine, Bulyanhulu, North Mara, Buzwagi, Williamson Diamond Mines, Stamigold, New Ruika Gold Mine pamoja na Singida Gold Mine. Pia kuna mabwawa mengi ya kuhifadhi maji ambayo ni kwa ajili ya uzalishaji umeme wa maji kama vile bwawa la maji la Mwalimu Nyerere, Nyumba ya Mungu, Kihansi, Mtera na mengine mengi, bila kusahau mabwawa mengine maarufu yanayotumika kuhifadhi maji, umwagiliaji na matumizi mbalimbali. Inapotokea mabwawa haya kupasuka, athari kubwa hutokea ikiwa pamoja na kuathiri shughuli za uzalishaji za kiuchumi, makazi, mashamba, maisha ya binadamu pamoja na mazingira kwa ujumla. Mabwawa tope sumu na mabwawa ya maji ni miundombinu muhimu katika sekta mbali za kiuchumi, lakini usalama wake mara nyingi haupewi kipaumbele kulinganisha na maslahi ya biashara. Ni muhimu kusisitiza kwamba kuhakikisha usalama na ubora wa mabwawa haya ni jambo la msingi sana katika kukuza uchumi endelevu. Zipo takwimu za kutisha za kimataifa kuhusu kupasuka kwa mabwawa ya matope sumu na mabwawa ya maji na kusababisha madhara makubwa ambazo zinathibitisha ukubwa wa changamoto za mabwawa haya. Hivyo hatua za tahadhari zinatakiwa kuchukuliwa mapema. Ndugu waandishi wa habari, hivi karibuni mnamo Novemba mwaka 2022 tulishuhudia ajali ya kupasuka kwa Slimes Dam kwenye mgodi wa almasi wa Williamson Diamonds Limited ulioko Mwadui, wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Ingawa hakuna madhara ya makubwa yaliyotokea, lakini karibu watu 130 walilazimika kuhamishwa na matope kutoka kwenye bwawa yaliathiri maeneo ya jirani, ikijumuishwa bwawa la maji safi la New Almasi ambalo baadaye ilibidi kutelekezwa. Athari pia zilisababisha hasara za kiuchumi, kwani uzalishaji katika mgodi wa Mwadui ulisimama kwa takriban miezi 8.
hadi ulipoanza tena Julai 2023, hivyo kusababisha upotevu wa mapato kwa serikali kuu na serikali za mitaa na pia kuathiri wafanyakazi karibu 1,000 na familia zao. Mfano mwingine ni mwaka wa 2020, TSF ya North Mara ya Tarime ilikabiliwa na changamoto tofauti ya uhifadhi wa maji yenye sumu ambapo maji hayo yalivuja na kuathiri mazingira. Uvujaji huu ulisababisha uchafuzi wa maji ya chini ya ardhi na kusababisha madhara kwa samaki na wanyama. Aidha, mwaka 2016 mgodi wa dhahabu wa eneo la Nyarugusu, mgodi uliopo wilayani Geita, nao ulipata hitilafu ya bwawa la tope sumu na kusababisha upotevu wa maji na uchafuzi mkubwa wa mazingira. Matukio yaliyotajwa hapo juu yanasisitiza uharaka wa dhamira yetu ya pamoja ya kuimarisha usalama wa TSF na usimamizi madhubuti wa mabwawa yote nchini Tanzania. Warsha hii inatoa fursa kwa wadau wote katika sekta ya madini na wale wa usimamizi wa rasilimali za maji. Mafunzo haya yataenda mbali zaidi kukidhi matakwa ya kisheria. Yatajikita pia kuangalia vipengele muhimu vya usalama, udhibiti wa vihatarishi, uhakiki usanifu wa mabwawa na taratibu za tahadhari za mapema. Warsha hii itakuwa ni fursa ya kukutana na wataalamu wabobezi katika utengenezaji na matumizi ya vifaa vya kufuatilia usalama wa TSF na mabwawa ya maji. Wataalamu hao wanatoka kampuni ya Osimo Technical Pty Limited ya Afrika Kusini na pia kutoka nchi ya Hispania. Wataalamu hao ambao ndio watatoa mada ni wafuatao. Wa kwanza ni Profesa Eben Rust. Huyu anatoka Chuo Kikuu cha Pretoria, South Africa, na yuko katika kampuni ya Osimo akiwa na uzoefu katika kazi hiyo zaidi ya miaka 38. Wa pili ni Peter Horn. Bwana Horn ni mhandisi wa viwanda na ni mtaalamu wa masuala ya kidijitali kwa muda wa miaka 15 nchini Afrika ya Kusini. Yuko kwenye kampuni ya Osimo. Watatu ni Jose Pelayo. Yeye ana uzoefu wa zaidi ya miaka 8 katika masuala ya geotechnical, afya na miundo pamoja na vifaa vya masuala ya mazingira. Bwana Pelayo anatokea Hispania kwenye kampuni ya Ruspeco inayotoa suluhisho duniani kote kwa masuala ya geotechnics. Tunachukua fursa hii basi kuwakaribisha wadau wote wanaohusika na usanifu, ujenzi, ukaguzi na ufuatiliaji wa usalama wa mabwawa ya tope sumu pamoja na mabwawa ya maji kushiriki katika warsha hii muhimu ili tuweze kujadili kwa pamoja changamoto za mabwawa haya na pia kujifunza teknolojia za kisasa zilizopo za kufuatilia usalama wa mabwawa hayo. Warsha hii ni mahususi kwa wadau wafuatao. Kwanza, wafanyakazi wanaosimamia mabwawa ya tope sumu au TSF mgodini na wale wanaohusika na mabwawa ya maji. Pili, wataalamu wa usimamizi wa mazingira. Tatu, maafisa mazingira wa wilaya kwenye maeneo yenye migodi mikubwa na ya kati. Nne, wasimamizi wa sheria zinazohusu mabwawa ya tope sumu na mabwawa ya maji. Tano, wataalamu walioidhinishwa kuhusiana na masuala yote ya mabwawa ya tope sumu na mabwawa ya maji. Warsha hii ni hatua muhimu kuelekea mustakabali endelevu zaidi wa sekta ya madini na usimamizi wa rasilimali za maji nchini. Tunatazamia ushirikiano mzuri na ushiriki wenu na ushirikiano wa wote hawa tuliowasema katika warsha hii. Karibuni.
Kwa jina naitwa Edward Mallale Robert, ni mhandisi wa mabwawa, lakini pia niko hapa kwa kofia ya katibu mkuu kupitia mkurugenzi wa rasilimali za maji. Ninashukuru sana Chamber of Mine Kupitia CEO wake ambaye ametoa introduction nzuri ni nini tunachotakiwa kufanya, lakini chair pia wa Chamber of Mine ametoa maelezo mazuri kabisa kwamba lengo ni nini na tunataka nini kutoka kwa walengwa wa hii workshop tunayoitarajia kuifanya. Na namshukuru pia dada Rachel kwa maelezo yake mazuri juu ya utangulizi ambayo yametujengea foundation ya kwanza vizuri. Na kwa kifupi nimejikita zaidi kueleza kwamba mkurugenzi wa rasilimali za maji amepewa mamlaka katika sheria yake namba 11 ya mwaka 2009 pamoja na kanuni zake za mwaka 2013 ambazo ni GN 237. Pia mwaka 2020 kuna guidelines ambazo tunasema ni kanuni za usalama wa mabwawa zimesisitiza kuwa mtu anayeendesha shughuli kwanza za usimamizi wa mabwawa lazima awe ni mtu aliyetambuliwa na kuwa registered na Director Water Resources kama APP. Kwa hiyo maana yake mabwawa yanatakiwa kusimamiwa kutoka kwenye level ya kwanza, kwenye inception level, unapofikiria tu kuwa na bwawa, mpaka kwenye decommissioning level ambapo unakuja sasa kuliacha bwawa kwamba sasa halina matumizi tena, lazima uwe na mtaalamu huyo ambaye amekuwa registered na Director of Water Resources. Na Director of Water Resources ana majukumu makuu mawili juu ya usalama wa mabwawa. Ni kuhakikisha kwenye mabwawa ya maji masafi kwamba tuna water resources ya kutosha, yani tumetunza maji ya kutosha. Lakini sio hilo tu, lakini pia kwa sababu water resources ina negative impact au ina madhara au athari upande wa pili, ni kwamba imetunzwa ikiwa salama na haiwezi kusababisha madhara au madhara yanayoweza kusababishwa ni kidogo sana, yako yani risk minimization. Kwa hiyo ni vitu vya msingi sana kuvizingatia. Sasa ni kwa nini usalama wa mabwawa? Usalama wa mabwawa maana yake ni sayansi. Kwa lugha nyepesi ni sayansi ya kuchukua tahadhari ili kupunguza madhara yanayoweza kujitokeza bwawa linapokuwa limefeli. Kwa hiyo kwa lugha ya Kizungu ambayo tunasema kwamba dam safety is a precaution measure inayokuwa taken into consideration kwa ajili ya kuminimize risk, na hiyo ndio lengo kubwa la hilo. Kwa hiyo tunayo mabwawa na kwenye sheria nimeshaieleza vizuri, lakini mabwawa yapo ya aina ngapi? Tunayo mabwawa makuu aina mbili kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza. Kuna bwawa la maji masafi ambayo tunaliita fresh water dam, na tuna tailings storage facility ambayo kwa Kiswahili chake tunaita ni bwawa la tope sumu. Na tukiangalia historia kwa ujumla wake, mabwawa ya tope sumu ni historia ndefu, yana madhara yake makubwa kabla hata hayajafeli, kwa sababu tumeshasema ndani yake kuna sumu. Maana yake Director of Water Resources yuko na concern ya vitu viwili, kwamba je, maji yaliyoko chini ya ardhi yatakuwa salama kutokana na sumu hizo, lakini pia cha pili, maji yaliyoko juu ya ardhi, surface water, iko salama kutokana na sumu hizo. Kwa hiyo mkurugenzi wa rasilimali anahakikisha hayo mambo mawili yanafanyika, lakini la tatu kubwa, je, usalama wa bwawa hilo ukoje? Na hicho ndio kinachotuleta hapa sasa. Tutakwenda kwenye point ya msingi ya kujadili. Kwa nini mabwawa sasa limekuwa ni gumzo, kwa nini yanabomoka?
Labda tu niwachukue historia fupi kama aliyo, sitarudia kila ambacho kimetangulia kuongelewa. Nitaongea tu hapa juzi juzi tumepata instance kule Libya. Wale ambao ni wasomi wazuri tumeona kwamba imesababisha nini. Bwawa la maji masafi limefeli, limesababisha vifo zaidi ya 4,000 pamoja na uharibifu wa rasilimali mbalimbali mkubwa sana. Achilia mbali mfano ambao umeutoa Tanzania, ambao juzi tu Novemba pia imetokea pale Mwadui, ambao tutapaita Mwadui kwa lugha yetu nyepesi. Hiyo pia ni instances zinazotufundisha kwamba jambo hili ni serious, tunatakiwa tuchukue tahadhari mapema iwezekanavyo, na ndio maana ya kuitwa sisi ni watu tuliokwenda shule. Lakini tuna kwa sababu hiyo tukiangalia sababu zinazofanya mabwawa ya fail ziko chache tunazoweza kuzieleza hapa, lakini ya kwanza ni ujenzi mbovu. La pili, wakati bwawa likiwa linafanya kazi, zile operation and maintenance zinakuwa sio ambazo zinatakiwa kufanywa kwenye ile bwawa au zinafanywa kwa kiwango duni. Kwa hiyo matokeo yake inakuwa ni sababu. Lakini cha tatu ambacho kingekuwa cha kwanza ni kukosekana kwa right instrumentation. Sasa kama instrumentation ndiyo inayotufanya tupate mwenendo halisi wa usalama wa bwawa, maana yake tukiwa na instrumentation husika kwa wakati, maana yake tutaweza kugundua madhara yale kabla hata hayajatokea. Kwa hiyo kuwa na training hii kunatupa picha sasa mahususi kwamba tutaweza kufuatilia usalama wa mabwawa yetu, yawe ya tope sumu, yawe ya maji masafi vizuri, kwa sababu kama ni kuna mafuriko yanakuja, ile warning system itatuambia bwana, inaonekana kwa utabiri mafuriko yanayokuja au mvua inayonyesha inaleta maji zaidi ya uwezo wa facility yetu. Kwa hiyo tunachukua tahadhari ya kutosha kuhakikisha kwamba tuna safeguard hiyo facility, lakini sio facility pia na maisha ya watu na rasilimali zao. Kwa hiyo kwa kwenda kwenye hilo litatusaidia zaidi kuweza kutambua na kufanya tuwe na taarifa kabla ya tukio. Na hilo ndo lengo la instrumentation. Na ndo maana hata tukienda hospitalini tunapimwa, tunafanya nini? Instrumentation zile zinafanya kazi kama thermometer inayopima temperature. Kwa hiyo tutajua kabisa kwamba kwenye msingi wa maji sasa hivi maji water level ndani ya tuta yako juu. Ikitokea tu earthquake au tetemeko, hii structure iko kwenye madhara. Tutagundua kutokana na instrumentation tulizo nazo. Maji yaliyopanda kwenye tuta tunajua sasa hivi maji kwenye tuta ndani yamepanda kwenye level hii. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sisi kutake all required precautions au kuchukua tahadhari inayotakiwa. Na wataalamu ambao tumewalenga kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza, moja, kuna dam operators. Dam operators ambao tunawafahamu sisi ni kama TANESCO. Wale ni dam operators. Mabwawa yao mengi yanaweza kuwa chini ya Wizara ya Maji, lakini wana operate. Lakini watu wengine ni dam owners. Mabwawa yanamilikiwa na watu binafsi na pia yanamilikiwa na serikali. Lakini wengine wa msingi zaidi ni stakeholders wengine wanaomiliki mabwawa na wanao engage kwenye usalama wa mabwawa. Hao wote tumewalenga, na wa mwisho, lakini sio wa mwisho kwa umuhimu, ni approved professional person. Hawa ni watu ambao nimewatangulia kuwataja mwanzo kwamba hawa ni watu wa msingi, kwa sababu hawa ndio Director of Water Resources amewa approve kutokana na uwezo wao kuwa wao ndio watafanya kazi za usalama wa mabwawa. Kwa hiyo hayo yote tunajivunia kwamba kupitia hii training ambayo tunashirikiana Chamber of Mine tutayafanikisha kwa muda huo wa siku tatu. Siku mbili tutakuwa darasani, lakini siku ya tatu tutakwenda pia kuona kwenye ground mambo gani yanayofanyika. Na Wawakilishaji wa mada kwenye workshop hii, mimi nimejaribu kusoma profile zao, nimeridhika kwamba ni watu ambao watatujengea uwezo wa kutosha sisi kama nchi na sisi kama wadau wa usalama wa mabwawa pamoja na water resources kwa ujumla, ili tuweze kuwa na sustainable water resources management kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba nafasi hii ni nafasi adimu, nafasi hii nafasi ambayo si ya kufumbia macho. This is a specialized industry. Tunapopata watu ambao wana uwezo wa kufanya jambo kwenye usalama wa mabwawa, tunatakiwa kuwatumia sisi kama nchi, na nafasi hizi ni adimu, tunatakiwa tuzichukulie umakini wake na tuzichukulie umuhimu wake. Na zaidi ninawashukuru sana kwa ushiriki wenu, nyinyi nyote waandishi wa habari kwa majina yenu, kila mmoja na chombo chake, lakini pia nashukuru zaidi watu wa Chamber of Mine kwa ushirikiano wenu wa kuonyesha kwamba tuko pamoja kwa ajili ya kuisukuma hii nchi kwenda mbele kwa kupunguza maafa na madhara yatokanayo na usalama wa mabwawa. Asanteni sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.